Mbona unanicheka babu? Wazo baya?
Hapana bibi, ni wazo zuri tu, lakini hata huyo mpenzi mwenyewe bibi yangu bado sijamwambia kama nampenda.
He? Makubwa haya. Kama akikukataa au kama ana mpenzi mwingine.
Hapana, hawezi kunikataa, hilo nalijua kabisa.
Au kwa sababu umetoka ukoo tajiri. Watu wengine hawajali hilo mjukuu wangu.
Bibi, acha tufurahie sherehe ya Joy kwanza. Sawa bibi yangu? Yangu mimi itakuja soon, wala sina haraka kwa hilo.
Haya sawa. Nionyeshe huyo bibi basi nikusaidie.
Wala sihitaji usaidizi bibi yangu. Nimejipanga vizuri sana na uhakika atakuwa wetu.
Sawa. Kila la heri mjukuu wangu. Nina furaha. Hey, wewe mwenyewe upati kujua tu.
Najua sana. Kila wakati nakuwaza Stella. Mbona napata hisia kali juu yako? Tafurahi siku moja ukiwa mke wangu.
Bosi, nataka kuondoka, kazi yako nishamaliza.
Sawa Fauna, wewe tangulia tu.
Funguo, maana mimi kesho nawahi.
Nenda nayo tu. Nenda nyingine ya akiba, nitafunga.
No, sawa.
Sawa.
Setebe, mbona upo kimya? Kuna nini?
Stella, wewe sio mgeni na Setebe. Hana lolote la kuzungumza hapa tunapoongea.
Lakini kaniambia kuna jambo muhimu. Nami nataka nijue ni nini hilo jambo.
Hana issue yoyote. Huenda mibagi yake inamsumbua.
Tutaongea kesho shemeji.
Sasa nitafanyaje mimi? Mbona mambo yangu hayaendi sawa? Balaa gani hili linakuja? Kama Stella na Joy wamealikana sherehe, ukaribu wao ni zaidi ya.
Mtoto wa kiume, unataka kufanya nini sasa? Una udugu na huyo demu?
Lakini unajua ukweli lazima usemwe. Unajua Asha anatuingiza wote kwenye matatizo.
Ni hapo atakapotuingiza. Unajua nikimwambia hili swala Ashi, unajua atakufanya nini?
Mwambie, kwani mimi namuogopa? Dada watu mnampa jakamoyo bure. Kama vipi mwacheni aende zake bwana.
Hivi we pilipili uso ile inakuashia nini?
Yaani una bahati sana wewe ni kakangu mkubwa. Lakini
Ungenifanya nini? We dogo, bangi zako peleka huko kwao ni wenzio. Mimi usiniletee bangi kabisa. Ole wako.
yaani mtaniua kiukweli. Mimi kifueko sina.
Simu zako za usiku hizi. Ese.
Sina amani Sele. Stella na Joy wamekutana.
Kwa hiyo kama umekutana, shida iko wapi hapo?
Shida iko wapi? Huoni shida hapo? Watu wameelekana mpaka harusi.
Du, mbona mambo mabaya sasa jamani?
Yaani sielewi hapo. Stella jamani, sijui ulitokea wapi?
Mbona nimesikia jina la Stella?
Achana na mapombe bro, sawa? Kila kitu kitakaa sawa.
Sidhani kama nitakuwa sawa. Nateseka sana Rio.
Plani ni moja tu. Twende kule nilipokuambia. Ukaitulize akili yako.
Wewe nenda bro. Mimi niache kwanza nimalize mpango wangu.
Mpango? Una mpango gani Sti ambao mimi siujui?
Sio lazima kila kitu kijue, sawa? Naomba kaa pembeni katika hili, kwa sababu sitaki kabisa kuingiza katika majanga.
Sti, mimi ni rafiki yako wa karibu sana. Sawa? Ulipo nipo. Na nipo na wewe katika shida na raha.
Naelewa Rio, lakini jua kabisa una familia na inakutegemea. Kwa hiyo naomba janga langu libaki kuwa kwangu. Siwezi kumwacha salama Ashi na Joy. Bora tugawane wote maumivu, lakini sipo tayari kuendelea kuteseka peke yangu.
Naomba kujua plani yako.
Vipi? Mbona mmekuwa mabubu ghafla?
Naomba niende Shem, kesho.
Mmetaja jina la Stella hapa. Ana nini huyo Stella?
Baby, mambo ya kiume sasa jamani.
Ash, acha kunijaribu. Mimi ni mkali kuliko unavyodhani.
Sawa. Kutaja jina la mtu ni dhambi kwani?
Vikao vyenu vinaonekana ni vya siri. Na kwa nini muongelee nje?
Baby, saizi ni usiku sana. Naomba tukapumzike.
Kwa hiyo swali langu ndio huwezi kujibu, sio?
Naomba tukalale. Sipo sawa, familia inanichanganya. Alafu huyo Stella ni ndugu yangu. Umeridhika?
Shida hizi da, hata sielewi mwisho wake.
Unaonekana una mawazo mengi.
Yaani mimi ni kama samaki baharini. Machozi yangu hamna anayeona.
Umeongea neno kubwa Setebe. Nini ambacho kinachokusumbua?
Sijui hata nianzie wapi. Lakini roho yangu inaniuma sana kiukweli.
Mimi ni rafiki yako, ukiachana kuwa ni shemeji yako. Au umesahau ahadi yetu?
Nakumbuka vizuri sana ahadi yetu. Wala siwezi kuisahau.
Usinifiche jambo, niambie, hata kama la kuniumiza, nitalikabili.
Karibu chai bosi.
Asante. Fauna, kuna jambo nataka nikuulize.
Bila shaka bosi wangu nakusikiliza.
Nikiangalia database yako hapa kazini inaonyesha kabisa upo muda mrefu, ila kuna wakati uliacha kazi.
Ndio bosi, nimefanya kazi kwa muda.
Kwa unamjua vizuri bosi yale.
Ndio, pia alimuoa kazini yangu Tina.
Tina, kumbe ni kazini yako? Namfahamu?
Ndio bosi, kwani kuna shida?
Hapana, hakuna shida. Vipi kuhusu Feti? Unamjua vizuri?
Ni mke mkubwa wa bosi Ali, ingawa kuna drama nyingi sana zilitokea hapo nyuma.
Oh, sawa, nimepata majibu. Endelea na kazi.
Sawa bosi D. Naenda breakfast dakika 15 narudi.
Sawa, na mimi niletee chochote basi.
Okay.
Sasa unataka kunipeleka wapi Setebe?
Kwani unataka kujua ukweli au hutaki?
Ukweli gani Setebe jamani? Unaniweka roho juu mwenzako.
Ndio nataka ujue kila kitu Shem. Sitaki kukubali uteseke tena. Nataka ujue rangi yake halisi.
Nani huyo? Mbona mafumbo mengi Setebe?
Naomba tuende, tukichelewa.
Naomba dakika 10 nijiandae. Huyu mtoto naye mbona kama kaja na albamu tena?
E Mungu wangu, nafanyaje mimi jamani? Sina amani ya moyo. Samahani sana Stella, itabidi niangalie maisha yangu tu kwa sasa.
Baby, mbona hunywi chai?
Nilikuwa nakusubiri wewe tu nyote.
Kama kweli vile. Muone. Baby, mimi leo nimefunga mwenzio. Nipo kwenye maombi maalum kwa ajili ya sherehe yetu.
Sawa, ungeniambia na mimi nifunge basi.
Kufunga ni imani yako mwenyewe baby. Sio lazima nikwambie.
Okay, plani ya leo ikoje?
Maliza chai, kuna sehemu nataka unisindikize.
Sawa.
Bibi yangu, unapenda kujitesa wewe. Yaani usiponiona tu roho yako haikupi kabisa.
Sasa je, na kwa nini hukuja kuniaga? Na unajua kabisa usipokuona sina raha.
Bibi, leo nimetoka alfajiri sana na sikutaka kumsumbua mtu yoyote yule.
Mimi hata uondoke muda gani, naomba uje uniage. Napata wasiwasi mwenzio.
Ah, nisamehe basi mpenzi wangu, sirudii tena.
Nimekusamehe mjukuu wangu. Sasa nimekupitia. Twende kwa fundi, nataka tushone sare.
Wacha we. Unasimamia show lakini, si ndio?
Ah, wewe kutaka kitonga. Haya, nitafanyaje? Na wewe umenifanya mshangazi wako.
Ah, bibi na upitwi. Hivi maneno huwa unatoleaga wapi? Wewe kuta huko ndani.
He? Unaniona mzee? Shauri zako.
Bibi.
Sasa hapa ni wapi Setebe?
Tulia Shem. Utakuja kunishukuru baadaye.
Nimechoka. Tuko hapa dakika 10 sasa.
Vuta subira sasa Shem, utanikwaza sasa. Nipo kukusaidia wewe, hujui tu.
Ikipita dakika 10 nyingine nasepa, maana hata sijui tunafanya nini hapa.
Tungeondoka usingeujua uchafu wa Ashi hapa.
Na mbisi yote kinachokiona.
Wala uoti ni Ashi yule. Tumemwona hapo.
Alafu nataka kukualika kwenye harusi yangu.
Wow, unaolewa? Hongera.
Asante sana. Nimepata mwanaume mpole, mcheshi. Naona bora niolewe naye tu.
Shikamoo anti.
Umefuata nini hapa?
Nimetoka mara moja ofisini na shida ya kumuona Tina.
Mtoto mbaya wewe Fauna. Yaani siku zote hizo, yani leo ndo umekuja hapa kuja kumuulizia mwenzio.
Kazi na maisha anti.
Ndi kazi na maisha anti. Ehe, zinafanyaje hizo kazi na maisha?
Ungenisikiliza anti.
Yaani sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Naomba uende kabla majini yangu hayajachamka katika kichwa changu. Usinikodolea macho yako. Yaani naomba uende na sitaki tena ukanyage hapa. Unakuja kumuulizia nini na ikiwa bwana yake umemchukua wewe?
Yaliisha hayo kitambo anti.
Hebu nenda bwana Fauna, mimi usinitibue mimi.